E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, aliyekuwa sasa hivi tunasema hivyo aliyekuwa mwanamke wa Dulvan, mwanadada Mimi Malu ameweza kushambuliwa kweli kweli. Mwanadada Mimi Malu ameweza kushambuliwa kweli kweli, tena ameshambuliwa na mastaa wenzake kabisa kwa kufanya interview nyingi sana katika kumwongelea Dulvan. Hawa watu bwana wameachana, Dulvan pamoja na Mimi Malu, na sababu ambazo Mimi Malu amekuwa akizitoa ni kwamba familia yake ilimkataa Dulvan kutokana na kazi ambayo anaifanya, content ambazo anazifanya na kuziposti kwenye mitandao ya kijamii sio content nzuri ambazo familia ya Mimi Malu ilizipokea na kuona kuwa huyu ndo mkwe wetu ambaye anapaswa kumuoa mtoto wetu. Kwa hivyo akamwambia Dulvan kama kweli anataka kumuoa Mimi Malu basi abadilishe kazi, au hata kama ni content basi afanye content za kiume na sio content za kike kama ambazo Dulvan alikuwa akizifanya. Hiyo ndo sababu kuu ambayo Mimi Malu anasema wazazi walidai kuwa jamaa abadilishe kazi au abadilishe content ambazo anazifanya. Hasa sio hata kubadilisha kazi, abadilishe content, asifanye content za kike bali afanye content za kiume. Kitu ambacho Dulvan alisema atafanya, lakini utayari ule hakuwa nao. Kwa hivyo Mimi Malu bwana amekuwa akizunguka sasa kwenye kila media akifanya interview mbalimbali za kumzungumzia Dulvan, kitu ambacho mastaa hawajapenda na kuona kuwa mbona huyu sasa amegeuza kuwa hii ndo fursa ya kumzungumzia mwenzie. Amepostiwa leo bwana na Wasafi, alikuwa pale Wasafi leo alikuwa akifanya pale interview. Sasa kwenye posti hizi ambazo kapostiwa huku Instagram, watu bwana wamemshambulia kweli kweli Mimi Malu na kumwambia mbona wewe sasa hivi umegeuza kufanya media tour kumzungumzia mwenzako? Kwa nini usikae ukatulia? Mbona mwenzako hazunguki kwenye vyombo vya habari kukuzungumzia? Mbona kama unatafuta umaarufu? Shamira Mshangama amekuwa mtu wa kwanza kabisa kutia neno hapa na kusema he, bado yupo kwenye media tour, akacheka kweli kweli. Baby Naji akaja akasema ni balaa jamani, dada kajua kuzunguka huyo. Shamira Mshangama, Baby Naji wote wanamshambulia. Rubaina binti Salum, ex wa Haji Manara, akaja akasema sijui kwa nini hukupiga kimya jamani, mbona mdada we ni mrembo tu, yani media tour kwa kuachana na mtu hapana, hapana. So hawa ni watu ambao ni malegend, wameachana kwenye ndoa zao, lakini wanasema hawawezi kufanya upuuzi kama huu. Huyu anasema anatafuta ustaa, hajui akimaliza hapo ndo jina lake linazima vu na tunamsahau kabisa. Mji ameuvamia kwa pupa. Huyu akasema kwamba kisichana kijinga sana hiki, yaani huyo ni ng'ombe kama ng'ombe wengine, ukiachwa achika, media tour sio ujanja, ushamba huo, puuzi zake. Huyu akaja akasema kuwa angechukua mfano kwako Rubaina, no kelele, mambo anaenda safi kabisa. Huyu anasema kanajiuza na watakachezea mpaka kasome namba, na hivi kana kwamba na hivi kanataka mambo makubwa. Huyu akaja akasema Asma akaja akatia paneno kwa kusema kwa hii media tour unayopiga ungekuwa na kitu cha kuuza ungetisha sana. Anasema sasa media tour ya kuachana and what next, okay? And what next, okay? So hapa ni Asma Majedi anasema laiti kama angekuwa na kitu cha kufanya, laiti kama angekuwa na kitu cha kufanya, labda kuna kitu anazunguka kukitangaza, kuuza na vitu kama hivyo, ingelikuwa ni bonge moja la idea. Lakini media tour ya kuachana and what next. Na Nanga akaja akasema nitakupiga we Asma, kwa sababu kwamba hiyo ni mental disorder is real. Mtu anajikweza kwamba familia haimtaki mchumba wake kwa kuwa hana maadili, ila familia hiyo hiyo imemwacha zurure kwenye media kujizalilisha. Alo, tuwafundishe wadogo zetu self esteem, self love and awareness. Akasema pia kuwa kuachana kidogo tu mtu umeshafanya media tour jamani.
Huyu akaja akasema subiri basi, kwa sababu kwamba hicho anasema kwamba ila hicho kipini kinanikwaza kama mimi ndio nimekivaa. Haya, huyu akasema kwamba hii media tour jamani, si bora uuze hata chupi we mtoto. Anasema media tour ya kuachana na au hauna wazazi wa kukushauri. Anasema unapuyanga sana na online I say, kwamba unapuyanga sana kwenye media na online TV, kitu ambacho sio kweli, sio sawa. Huyu akaja akasema kwamba huyu hajafundwa huyo. Huyu anasema wanasemaga usiongee ukamaliza, ila huyo mtoto anaongea kumaliza. Ila watoto jamani, hebu wanaume wawe wanaangalia na watu wa kudeti nao na kuwaweka hadharani. Huyu akasema kwamba kazuri kenyewe na kipindi chake kama ng'ombe wa misheni. Huyu akaja akasema msijali wakuu, anasema nitampa simu asome komenti zenu. DULVAN mshukuru sana Mungu kwa kuepusha na hili. Anasema yani kuachana tu anafanya media tour. Huyu anasema wifi yako anatafuta umaarufu kwa nguvu zuu. Anasema mimi ananikwaza kwani somo yake ni nani aje kumchukua mwali wake. Huyu akaja akasema media tour anafanya du ila bongo. Akitoka hapo anaenda zake Crown Media anasoma raha mwenyewe na viflea vyake. Anaona raha mwenyewe na viflea vyake. Viflea ndo nini? Huyu anasema na macho yake yenye uvimbe kama ana vijipu mbuzi yeye. Anasema na kananiuzi kweli kweli. Kila nikipita na kaona tu kanaojiwa na mamidia tofauti tofauti. Sina raha na simu yangu kwa ajili yake. Sina raha na simu yangu kwa ajili yake. Huyu anasema una tafuta bwana mpya nini? Unanikwaza kweli kweli na uso wako kama chifu wa Dumba. Huyu akasema kwamba kwani wenzetu hamnaga wazazi au ndugu hata wa kuwashauri? Yakasema pia kwamba kwa hili naona ni bora ungepata hata kitu ungekuwa unaonesha jamani, kwani watu mbona mnapata bahati alafu mnaanza kuzitumia hivi? Anasema nyie, mimi na huu wing wangu ningekuja na simu used kila kona. Anasema sio kwa kupata hii media tour ya kufanya alafu nafanya kizembe hivi.